Vipi? Mbona juani?
Nahisi kichwa kinaniuma.
Kwanza saa ngapi hiyo hali?
Haina muda mrefu sana. Yaani najikuta tu kichwa kinaniuma.
Inuka twende.
Sasa kaka unanipeleka wapi? Hali ya kuwa nimekwambia naumwa.
Nimekwambia inuka twende.
Vipi, kwema?
Safi tu, kwema.
Kwema.
Vipi utokako?
Salama kidogo.
Ehe, nini tena?
Hivi umefanikiwa kumuona Mulu siku mbili hizi?
Mulu?
Eh.
Mdogo wako yule?
Eh.
Hapana, kwa kweli sijawahi kumuona. Kwani yupo kwenye kijiji hiki?
Mbona amekuja na muda mrefu tu, yupo amekuja na mke wake. Sema leo ana siku ya tatu hivi haonekaniki nyumbani, sijui hata ameenda wapi.
Kwa kweli sijamuona, labda ujaribu kutafuta tafuta sehemu nyingine.
Aya basi sawa, kama utabahatika kumuona basi unijulishe.
Sawa jirani, baadaye.
Wazima?
Habari dada? Si wazima, si wewe?
Safi. Jamani, namuulizia mdogo wangu Mulu, mmemuona kweli? Maana ana siku ya tatu leo hataonekani nyumbani. Sio hata yuko wapi.
Fundi.
Fundi?
Wewe twende.
Jamani, mbona sijaelewa fundi amefanyaje?
Mke wangu acha tu. Kwa hiyo najua unanipenda lakini ilikuwa zamani. Saizi kwa hali hii kweli?
Kwanza zito sana, omba hapo unanizuia.
Ah, kwa saizi huwezi mke wangu. Ilikuwa zamani. Wewe acha tu mimi nishushe.
Sawa, karibu.
Asante.
Pole na kazi mama.
Shapoa mke wangu.
Karibu.
Asante. Nimetoka kwa shamba la juu kule. Niko na bora nirudi na nguzo nimalizie huo wangu.
Odi. Asante. Odi.
Karibu.
Mtaalamu Kidauda tumemkuta?
Hayupo, kaenda kuchuma dawa, nikusaidie nini?
Mimi nimekuja hapa na shida. Nimekuja kuchukua kichupa cha uzima. Maana namhofia mzee fundi asije kaizuru familia yangu.
Kwani na yeye mchawi kama ulivyokuaga wewe?
Uchawi?
Sasa leo kabla ya kuoga maana na ubao hapa hatari.
Naomba niandalie chakula nile kwanza afu nioge.
Mbona mnanichanganya, siwaelewi?
Nimeuliza hivyo na maana yangu. Maana kuna vichupa vya aina mbili, vya kutoa uchawi na kukinga, na kipo cha kukinga tu. Nimpe kipi kati ya hivyo?
Mpe tu cha uzima, maana huyu sio mchawi.
Sawa, ngoja nikakuchukulie.
Asante sana. Akija mtaalamu Kidauda mwambie kwamba Ngado alikuja, amekuja kuchukua kichupa cha uzima.
Sawa, mnaweza kwenda.
Ndokele,
Kidauda.
habari.
Salama Kidauda.
Nimekusimamisha hapa kwa sababu moja. Nahitaji nikubadilishie dawa, kwa sababu hii dawa niliyokupa mwanzo ni dawa ya muda mfupi, ila saizi nimekuletea kinga ya milele ambayo haiwezi kukusumbua mtu yoyote. Kwa hiyo nahitaji unirudishie ile kinga ya mwanzo ili nikupatie kinga mpya. Acha! Huwezi kufanikiwa fundi. Nilishakwambia ulipo mimi nipo. Sio kila mtu akumwamini amini na kutaka kumpatia kinga yako. Hali ya kuwa nilishakwambia kwamba hiyo kinga ndio kinga yako ya milele. Kuwa makini, utapotea.
Damu ya kafara, damu ya kafara, damu ya kafara, damu ya kafara. Macho hatuoni mbali, Mola tuambie tutapona kweli. Mtu ukikosea.
Karibu sana.
Asante. Habari za hapa?
Safi.
Unaendeleaje?
Kwema, salama nyumbani.
Nyumbani salama kidogo. Vipi bibie yupo? Maana muda mrefu sijamuona.
Huyo mke wangu ameondoka na muda mrefu sana toka aondoke. Nilimwambia akatoe taarifa nyumbani kwake juu ya huyu mdogo wake, haya matatizo yake. Toka atoke hajarudi mpaka leo.
Na ulibahatika kuonana na mdogo wangu siku mbili hizi?
Hapa kwangu hajawahi kuja na sijawahi kumuona. Hata humu njiani napopita sijawahi kukutana naye.
Mke wangu. Mke wangu. Kalale ndani bwana. Una usingizi na upiga nje hapo unaweza kuanguka.
Unajua jana ni siku ambayo tutakiwa tukutane kilingeni na uweze kutoa kafara ya damu. Lakini bado umekuwa mkaidi.
Mkuu, nilikuwa
Nisikilize. Sikuja kwa ajili ya majadiliano. Sasa basi, nimekuja kufuata kafara ya damu na sio kingine.